Vitu vingi sana, asasi za nje, si haki za binadamu, si nini, tukaletewa dini, yaani kuna vitu vyote tuliletewa. Miaka zaidi ya 60, kwa nini hatujapiga hatua ya kutengeneza silaha sisi wenyewe? Hata SMG tu, hata pistol hatuwezi kutengeneza. Kwa nini? Hiyo elimu yetu inatusaidia nini? Kwa nini hata madini ya kutengeneza simu yanapatikana Kongo hapo au Afrika tuseme? Kwa nini hatuwazi kutengeneza simu wenyewe? Tufundishe watoto wetu namna gani tunaweza kutengeneza simu zetu sisi wenyewe, tukatengeneza magari wenyewe, au tukafanya hata majaribio ya satellite, ndege na vitu kama hivyo. Kwa nini kila kitu tunakuwa tegemezi? Halafu kwa nini wazungu wanatupangia matumizi ya fedha zetu wenyewe? Yaani pesa ni ya kwako alafu mzungu anakupangia. Kwa nini? Na viongozi wetu wanakubali. Kwa nini tunatumia dola? Unajua athari ya kutumia dola katika taifa lako badala ya kutumia hela yako T shillings? Kwa nini wa Afrika tunafurahia kutumia dola bila kujua kwamba hiyo tunampa Marekani, tunaimarisha uchumi wa Marekani asubuhi na jioni kila siku? Kwa nini Waafrika hatuwazi kwamba imefikia kipindi tutumie rasilimali zetu kwa manufaa yetu sisi wenyewe? Sisi Tanzania tuna rasilimali nyingi sana, tuna gesi, tuna vitu vingi sana, lakini hatuwezi kuendesha wenyewe mpaka tuwaite wazungu. Yaani hakuna ambacho Afrika tunasema unaweza ukaendesha hata mabasi tu yenyewe tunakuwa ni msala. Kuendesha mabasi tu ni msala. Sasa tunasema kwamba twende kwenye private sector, lakini Ulaya makampuni yanayokuja kuwekeza Afrika ni ya serikali, mengi yao ni ya serikali. Alafu anakuambia Afrika serikali haipaswi kuendesha biashara. Wakati huo huo makampuni ya serikali za nje yanakuja kuwekeza biashara kwetu. Unaelewa eh? Ni vitu ambavyo mimi sivielewi. Hivi unajua kuna mambo ya msingi ambayo lazima tuhakikishe kwamba tunaviendesha wenyewe. Kwa mfano, usafiri. Usafiri kama mabasi au ndege au reli, serikali lazima iviendeshe hivyo kwa sababu vinagusa moja kwa moja maisha ya watu. Unaelewa? Vinagusa moja kwa moja maisha ya watu. Yaani usafiri wa mabasi, ndege na reli vinakugusa wewe moja kwa moja na unapaswa upate nafuu ya hicho. Lakini unakuta eti unaambiwa hata kuendesha kivuko cha kutoka Kigamboni kuja Magogoni kwamba hatuwezi kuendesha tu kivuko. Tumefikia hatua hiyo kweli? Yaani kwamba hata kununua boti ndogo ndogo za kuwavusha watu kutoka Kigamboni kuja pale feri hatuwezi. Lazima tuwape watu wengine ndio waendeshe. Sasa huyu mwananchi nani atamsaidia kwenye mambo yake, kwenye dhiki zake, kwenye mihangaiko yake na vitu vingine? Jambo la ajabu kwamba thinkers kwa taifa letu sasa hivi hawatakiwi. Watu wema hawatakiwi, watu waadilifu wanapambana na matatizo mengi sana. Yaani kuendesha feri hatuwezi, kuendesha mabasi ya mwendokasi hatuwezi. Yaani mimi wakinipa mwendokasi tu ile peke yangu wakanipa endesha, nitawaingizia faida kubwa sana. Au hata hivyo vivuko tu. Unakuta Ulaya mambo ya usafiri, mambo ya ndege, lazima serikali itie mkono. Yaani hiyo ni lazima, sio ombi. Lakini eti Afrika unaambiwa kwamba Serikali bwana haitakiwi kuendesha kitu chochote, tuachie watu binafsi. Kuna vitu vya kuachia watu binafsi na kuna vitu ambavyo serikali lazima irani yenyewe, kwa sababu serikali ndo ina watu, wale watu wanaitegemea serikali. Mfanyabiashara binafsi hawezi kuwa na huruma na watu, hawezi. Hawezi. Watu hawa wanahitaji kusaidiwa na serikali. Maana mwisho wa siku mtakuja kusema hata vyuo vikuu tuwape watu binafsi, private sector, waendeshe, serikali isiwe na chuo kikuu hata kimoja. Itakuwa ni jambo la ajabu sana. Treni ya mwendo kasi tutakuja kuwapa watu. Yaani mambo ya umeme, maji, usafiri ni serikali 100%. Hupaswi kumpa mtu mwingine. Kama unataka serikali inakuwa na taasisi zake na private sector wanakuwa na taasisi zao. Tushindane, serikali ifanye na private sector pia wafanye, lakini tushindane, sio eti kila kitu tuwape private sector tu, serikali ijitoe kwa kila kitu. Ila haiwezekani. Hawa raia na maskini hawa nchi watapoteza, yani hawatoishi, wataishi kama wanyama kama tusipowasaidia kwenye mambo ya msingi, kwa sababu mambo ya msingi hata katiba inasema maji ni lazima, umeme ni lazima na usafiri ni lazima kwa raia wa Tanzania. Serikali kumpa unafuu wa hayo mambo matatu: maji, umeme, usafiri na hata barabara. Lakini kuna elimu hapo pia ni ya lazima na katiba yetu inaelekeza. Sasa mimi sidhani kama watu tunaotaka kusema kwamba tuwasaidie wananchi tunakuwa tunaongea maneno mabaya. Mimi sidhani, kwa sababu hawa wananchi wanahitaji kusaidiwa tu, hawana pa kukimbilia, hawana pa kumlilia, wanahitaji msaada wa serikali na vyama hivi vya siasa. Ndio, yani hawawezi wakaenda popote zaidi ya kukimbilia kwenye serikali na kwenye vyama vya siasa ili waweze kusaidiwa. Kwa hiyo